Tuelekee katika chama lako la Wekundu wa Msimbazi, Simba. Tumeona na tumeshuhudia Simba ikimfunga ama ikimfanya vibaya Kagera kwa ushindi wa mabao 5-2. Gari la Simba limewaka. Elie Mpanzu, watu wengi walitamani kumuona kwa mara ya kwanza, ameonekana Kagera. Umemuona jionaje?
Kwanza Simba tuna miaka mingi sana tuja kushinda ugenini goli 5. Inaweza kufika hata miaka hata 20. Sidhani mwaka gani? Kipindi cha cheza ndovu. Meko.
Meko. Enzizo.
Meko, sigara, nyota nyekundu, Maji Maji, Pamba, Ndovu, RTC Kigoma. Miaka hiyo nyinyi bado hamkuwa hampo.
Sultani ulikuwepo?
Mko bado. Ndio nataka ndio pumzi. Je, Simba amekushinda goli 5 ugenini? Sidhani. Ni siku nyingi sana Simba hajakushinda ugenini goli 5. Hii ni historia ambayo Simba kaiweka. Huu ni moto ambao ni mkubwa mno unaokuja mbele. Pili, Simba anacheza kutokana na wewe jinsi ulivyo. Ndio kitu nilichomgundua yule mwalimu wa Simba. Pili, alafu ana ngao nyingine kaiweka. Huwezi Simba ukaijua kwamba ni Simba ya design gani au wachezaji wa design gani. Kila wakati anakuja na list tofauti. List unayoiona wiki hii unaikuta ni tofauti. Watakao anza ni kipa ndio wabadiliki, lakini wote wanabadilika. Kuna siku anaamua leo Kijiri anza. Anamwambia Valentine na umu anza. We Karabago anza. Kagoma anza. Yaani ni timu ambayo hai
Kwa Simba ina kikosi kipana.
vibaya sana. Simba iko mara tatu. Yaani makipa walivyokuwa mara tatu na vikosi viko vitatu. Sio, unanielewa?
Elie Mpanzu sasa umemuona jionaje?
Habari ya Elie Mpanzu ni habari nyingine kabisa. Tena yule awekewe blanket hivi. Mtu ana mpira anacheza nao nafikiri nini? Mtu anatembea na mpira anaenda nao hivi. Mimi sijawahi kuona siku nyingi hao watu wa design hiyo. Mtu ana mpira anacheza, nisikilize, yani mpira anauchukua, anatembea nao hivi. Alafu anakusanya watu wawili watatu na bado anaenda. Na mimi nikasema hapa hapa kuanzia juzi ile nikaanza kufunga nikamwombea ili watu wasije wakamblock. Kama ulivyomblock nani Mutale.
Da.
Mutale sio mblock.
Kwa Mutale kachezewa.
Mutale nitashughulika naye baada ya Christmas kuisha. Umeona? Lakini swala la huyu nani? Huyu Mpanzu nimeanza naye tokea Alhamisi.
Mpanzu.
Nimefunga siku mbili kwa ajili yake.
Sasa kwa nini usianze sasa na Mutale ambaye wa siku nyingi?
Sasa kwani napenda si mpaka Mungu akuelekeze. Unajua nyewe mjajua kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu mpaka aseme. Sio kila kitu unafanya tu a. Kuna mtu mwingine unaweza ukamkuta kipindi cha Yesu, kuna watu wengine hata 100 hawana, walikuwa wanapishana nao tu wala. Yaani mpaka aambiwe, mpaka niambiwe bwana fanya. Si kazi nyepesi. Kwa hiyo huyu nimemzingira ghafla Fulani pastor. Sasa hivi hawezi kufanya chochote, hata akibeba socks nini hawezi. Socks, nywele nini hawezi kufanya lolote.
Hawezi tena.
Sasa hivi nishamzingira yule, hawezi kufanya lolote. Gari lishawaka.
Ndio.
Hao watu wana tabia kuwahiana wachezaji. Wakikuwahi, wewe hata wewe na goli hapo hata ufanyeje? Huwezi kufunguka, huwezi kufunga. Huwezi. Kwa hiyo nimemwahi, nimemfunga, atawaka sana kwenye ligi kuu.
Kesho?
Na bado akikutana na kina Kibu. Hivi unajua Kibu nani anakuja kuombewa naye? Ni Molongo.
Hapo hapo Kibu Dennis za chini ya kapeti, inasemekana kuna timu moja kutokea kule South Africa inamhitaji na tayari ameondoka kwa ajili ya majaribio.
Yaani sisi Simba ni kununua na kuuza. Ikitokea mtu anamtaka mchezaji, utaka naye wa nini? Unamuuza unaleta mtu mwingine. Ndio maisha ya mpira. Maisha ya mpira sio kukaa na mtu milele. Acheze, timu ikimhitaji, watu wakifikiana wakubaliana, anauzwa, maisha yanaenda tena. Yeah. Kwa hiyo kama kuna sehemu ameenda kufanya majaribio ni jambo zuri. Sio jambo la kuangalia wachezaji kwa sababu Simba sasa hivi ina wachezaji, ina vikosi karibu viwili. Kwa hiyo hata kama yeye yupo hayupo, maisha yataendelea. Yeah.
Maisha yanaendelea. Kesho mnaelekea katika mchezo mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya JKT Tanzania. Mmetoka kumpasua mtu bao 5. Kesho itakuwaje?
Mwendelezo ni ule ule. Hakuna atakayepona. Yaani safari hakuna atakayebaki salama. Hakuna. Tumezamiria kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Sio ombi. Hii safari ni lazima. Ndio kaleta neno ubaya ubwela. Hata kama dakika zimeisha, lazima ufungwe. Zikifungwa ndo mpira unaisha. Basi. Yaani sasa ukisikia ubaya ubwela, umebeba yani zana yote yani. Kama goli lijaingia mpaka liingie. Likiingia ndo pambano linaisha.
Ndio.
Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba ubingwa wa mwaka huu Simba Sports Club tumeuchukua ubingwa, tutauchukua ubingwa si kwa sababu eti tuna timu ya kutisha sana. Morali, mchungaji naye akiwepo, viongozi kujituma, wachezaji kujituma, yani kila kitu. Kwa sababu timu ni mpya, lakini ubingwa tunauona huu hapa.
Sababu hakuna mtu akutuzuia tena.
Ndio.
Yeah.
Mchungaji, tupo katika dirisha dogo la usajili, tetesi zimekuwa ni nyingi, majina makubwa yamekuwa yakihusishwa na timu yenu. Mchezaji Jonathan Sowah anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Karim Kivumbi kutokea kule South Africa ni miongoni mwa jina ambalo linasemwa sana kila kukichwa kuja ndani ya kikosi cha Simba.
Mimi sasa hivi mbona naona kama sio astopishe, kwa sababu naona anawatuma kweli wachezaji. Yaani yuko Dubai anawaagiza tu, anakuja tu huko. Hatujakaa vizuri Ateba, hatujakaa vizuri Elia naye kaja. Bado unaambiwa sasa sijui anataka kutufanyaje yule Mo. Unajua Mo yani kama kachizika yani. Yaani anawaagiza tu, haya huyo mpokeni. Huyo mpokeni. Kwa hiyo mwaka huu tutawapokea wengi sana, tutawapokea wengi sana. Maana tumezamiria Simba ifanye vizuri kwenye kombe la shirikisho. Tumezamiria kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho, watu hawajaelewa. Ubingwa tunabeba.
Ndio.
Hamtaamini. Na kombe la ligi tutabeba, la NBC tutabeba Simba. Watu mwishoni watanielewa, sasa hivi hawawezi kunielewa. Watasema mchungaji amekusemaga kipindi kile, sio kipindi kile. Mimi naona kabla kitu nikwambia fanya fanya, nikwambia acha acha, utafungwa utafungwa. Vyote nilivyosema vimetimia, hakuna kitu ambacho nimesema kutimia.
Ndio.
Wachezaji waliosajiliwa tuliosema wamesajiliwa. Nikamwambia Yanga atafungwa, mechi ngapi amefungwa, Simba atashinda atashinda. Yaani vyote nilivyosema tumefanikiwa. Namshukuru Mungu kwa hilo. Yeah.
Ndio. Unamwona nani akienda kuachwa ndani ya Simba?
Sasa hivi hamna kuachwa hapa. Sasa hivi ni maombi tu. Labda wakiamua tu labda wameshindwana, lakini sasa hivi watu wamefungana sana. Sasa Mutale kweli hapo anacheza Zambia kweli tulivyomuona ndio kucheza vile kweli. Anacheza anadondoka mwenyewe. Ni shida. Kuna watu walikuwa wamemloga yule Milan, naye atafunguka tu. Ni wakati wake. Kama kafunguka Mukwala, kwa sababu Mukwala alikuwa ni nyota ya jioni, yani nyota nzito. Lakini imefunguka. Itakuwa huyu. Wewe atafunguka na atafunguka na maisha yataendelea, mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo unadhani Joshua Mutale kuna kitu nje ya uwanja kitakuwa kinamsibu?
Ule sio uwezo wake hata kidogo. Yaani yeye kushika mpira na kudondoka, kushika mpira na kudondoka, kushika mpira na kudondoka. Hiyo sio sawa. Ukiona hivyo kuna tatizo lipo. Yeah.
Ladack Juma Chasambi anawaka kweli kweli.
Mtoto sasa hivi anaisukuma timu na yeye anasaidia sana mashambulizi. Speed ambayo anaenda nayo ndio inatupa nguvu, inawapa nguvu wachezaji wengine. Ukiangalia anafanya vizuri zaidi Chasambi. Ndio maana sasa hivi unashindwa kuelewa aanzishwe nani? Je, Kibu, Chasambi? Yaani wewe mwenyewe unahangaika nani amwanzishe? Kila mtu ni mzuri. Upande wa pembeni, kulia na kushoto, wote wako vizuri. Ni yupi ambao unaamua anzishwe? Ni mwalimu mwenyewe anaamua ni nani. Upande wa makipa ndio usiseme. Ni mwalimu mwenyewe aamue ni nani ana. Je, kipa wa Guinea? Sawa. Haya, kipa wa Tanzania na msaidizi wake, wewe mwenyewe ndio unaamua. Je, beki wa kushoto wa Burkina Faso? Haya. Beki wa kulia wa Tanzania? Haya. Namba 4 ya Cote d'Ivoire? Haya. Namba 5 Cote d'Ivoire. Yaani wewe unaamua kwamba uchezeshe vipi? Haya. Namba 6 ya Kongo, wewe tu. Haya, winga huku Mkongo utaamua mwenyewe. Namba 9 kutoka Cote d'Ivoire. Yaani ni wewe mwenyewe tu utaamua tu taifa lipi nianze nalo. Hiyo ndio Simba Sports Club ambayo nakuhadisia.
Ndio Simba ya ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Hiyo mpaka goli, yani mpaka uone filimbi imepigwa. Filimbi kama haijaita, jua Simba anaenda kushinda. Yeah. Kwa hiyo kesho tena tunaenda kwenye mechi ambayo watu wanaenda kuongeza magoli. Sasa nashindwa kuelewa kesho anaanza Ateba, sijaelewa kesho anaanza. Yaani Simba ieleweki. Anaanza Mukwala, kesho je winga anaanza Elia. Yaani ni Simba ambayo ina mambo mengi. Je Kagoma anaanza kesho? Je kesho anaanza Manula? Yaani wewe mwenyewe mwalimu tu. Na nahisi mwalimu asubuhi ndio atakuwa anawaambia. Akirusha taulo atakaye daka anaanza basi. Sababu kila mtu yuko vizuri.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Sawa.
Haya.